Kutoka Azam Complex Chamazi, hii ni Epic TV na mimi ni Jenny Kishai. Tunafahamu ya kwamba kombe la Kagame ndo linaendelea hapa. Tumetoka kushuhudia mtanange kati ya Azam FC wakiwa na The Messager FC kutoka nchini Burundi, na hapa mbele yangu nitazungumza na baadhi ya watu tofauti tofauti, lakini pia nitazungumza na msemaji wa Azam FC Bwana Zaka Za Kazi, kwa upande wake atuambie mchezo ameuonaje, lakini pia wana malengo gani kuelekea msimu ujao. Bwana Zaka Za Kazi, habari yako?
Salama kabisa, karibu Azam Complex Chamazi.
Asante sana, mzima sana.
Maridadi sana. Epic kwa mara ya kwanza inakuja Azam Complex.
Ya, tena tumefurahi sana kuwa miongoni mwa chombo ambacho tumekuja hapa Azam kuweza kushuhudia kombe la Kagame na kuweza kuwajuza watazamaji wetu kila ambacho kinaendelea. Kwanza nataka nifahamu kiupande wako, mchezo wenu wa leo mmeonaje na tofauti na ule wa kwanza ambao mlicheza kwenye kombe hili la Kagame?
Ya, mchezo wa leo ulikuwa mgumu sana kwa sababu hawa Messenger walikuwa wanataka wapate ushindi wao wa kwanza. Mechi yao ya kwanza walitoa sare. Kwa hiyo ukifungwa mechi ya pili unajua katika nafasi ngumu sana ya kufuzu hatua nusu finali. Kwa hiyo walikuja wakaweka nguvu za kutosha na wakaja kwa nguvu nyingi sana ambazo zitupa wakati mgumu sana. Sisi tulianza kwa ushindi mechi ya kwanza. Wakati mwingine ukishinda unakuwa kwenye comfort zone. Unajisikia kama kila kitu upande wako kiko sawa sawa. Kwa hiyo hali ambayo wachezaji wetu walikutana nayo uwanjani ilikuwa ni ngumu, lakini walipambana kweli kweli kuhakikisha kwamba hawatii aibu, kwa sababu sisi tangu tumeanza kushindana mashindano ya Kagame na yakifanyika hapa Tanzania hatujawahi kutoka kabla ya fainali. Yaani ni either tunakwenda fainali na kama mabingwa au tunapoteza fainali. Kwa hiyo kutoka mapema kabla ya hapo ilikuwa ni jambo la aibu sana kwao, na hiyo ndio sababu ya kuwafanya wapambane kweli kweli kuhakikisha angalau wanafika nusu fainali halafu waitafute fainali, na ndio maana wameshinda mchezo leo.
Sawa, lakini tumeona kikosi ambacho mmekitumia leo ni tofauti na vile ambavyo tumezoea. Watu walitegemea wataona wale wachezaji ambao kila siku wamekuwa wakionekana uwanjani wakiwa wanaanza, lakini kwa siku hii ya leo mmetumia kikosi ambacho asilimia kubwa ni vijana. Tumeona mmewatumia. Kwa nini imekuwa hivi na sivyo kama vile ambavyo tumezoea?
Ya, ni kwamba tumeamua msimu huu sisi tuna mashindano mengi sana. Mashindano ya Kagame yamekuja katika kipindi ambacho ligi yetu imetoka kuisha tu. Kwa hiyo wachezaji wetu wa timu kubwa wale ambao wametumika sana msimu uliopita wangekosa muda wa kupumzika kama wangeshiriki. Tukaambiwa wapumzike, lakini sisi tuna hazina kubwa sana. Tuna vijana wetu academy, tuna vijana wetu wengi ambao walimaliza academy mwaka uliopita na nyuma yake ambao wako mikopo kwenye timu zingine, ndio tumewatumia hapa. Kwa hiyo tumewaita wale wamemaliza mikopo na wale ambao wako kwenye academy safari hii tumechanganya timu washindane haya mashindano. Tuangalie vitu viwili. Kwanza tutengeneze Azam ya kesho. Wale ambao tumezoea kuona leo ni Azam ya leo, lakini nataka Azam ya kesho. Wengi wao vijana hao wana miaka 18, 20, wakubwa sana labda na 23 ndio wakubwa sana kwenye haya mashindano. Kwa hiyo tunataka tuwatengeneze hawa ili baadaye wawe msaada mkubwa sana kwa Azam FC. Wakipata uzoefu wa mashindano ya kimataifa mapema namna hii, maana yake tutakuwa na timu kubwa sana baadaye. Na ndio maana tunawatumia hawa wakati wakipumzika wale wengine, hawa wako mzigoni, halafu tuone nini kitakuwa baada ya hapa.
Sawa, lakini imeonekana kama chimbo lenu haswa imekuwa ni Zanzibar. Kwa nini mnakuwa mnasajili sana ama mnatoa wachezaji sana kutoka Zanzibar kuja kuitumikia Azam FC, wakati kuna wengine wanaangalia sana nje tofauti na hapa ndani?
Zanzibar ni Tanzania. Wachezaji wa Zanzibar wana haki ya kuichezea Azam FC kama timu ya Tanzania, kama Watanzania wengine wowote wale. Na tumekuwa na historia nzuri na Watanzania wenzetu kutoka kila sehemu ya Tanzania. Na kwa upande wa Zanzibar tumekuwa nao muda mrefu sana, tangu timu yetu ikiwa ndogo sana tumekuwa nao. Tukizungumzia kwa mfano kapteni wetu Agrey Morris kama Mzanzibari amejiunga na timu hii katika msimu wake wa pili wa ligi. Azam FC kisa msimu wa pili wa ligi tangu ipande daraja. Lakini tungekuwa naye kama ingewezekana katika msimu wa kwanza. Kuna vitu tu vilishindikana, lakini tulimtaka msimu wetu wa kwanza wa ligi tulipopanda tu tuwe naye. Ikashindikana, akaja msimu wa pili. Na tumekuwa na Wazanzibari wengi miaka yote, na hii timu ipo hapa Ina jasho kubwa sana la Wazanzibari mpaka mafanikio ambayo tumeafikia mpaka sasa. Kwa hiyo wale ndugu zetu wao ni sehemu ya Tanzania kama Watanzania wengine wote wale, na ndio maana tuko pamoja, tunaijenga Tanzania yetu, tunajenga timu yetu.
Sawa, tumeona juzi mmeweza kumsajili kipa namba 1 kutoka Zanzibar, timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, lakini pia kuna timu nyingi ambazo amezichezea mpaka amemchukua juzi kutoka timu ya KMKM, ambapo KMKM ni timu ya, naweza nikasema ni timu moja tu ambayo inashiriki kwenye mashindano haya ya Kagame kutoka Zanzibar. Yaani ni timu pekee ambayo inashiriki mashindano haya ya Kagame kutoka Zanzibar. Ni kitu gani ambacho mlikiona kwa Salula? Lakini hapo hapo pia tunakumbuka kuna tetesi huko nyuma zilisikika kwamba Salula alikuwa anatakiwa Azam sijui wapi wapi. Nini ambacho kilishindikana na nini ambacho kimefanya mpaka mmeweza kuinasa ile saini yake?
Salula muda mrefu sana tunamtafuta. Mimi binafsi niliongea na Salula 2019 kwenye CECAFA ile ya timu za taifa iliyofanyika Uganda, Senior Challenge Cup.
CECAFA Senior Challenge.
Alikuwa na timu ya taifa ya Zanzibar. Nilikutana naye pale Kampala, nikamwambia tunakuhitaji Azam. Akasema bwana, nipo kwenye masomo, siwezi. Ngoja nimalize masomo yangu kwa sababu najua nikija bara nitakatisha masomo yangu, ni mbali na shule. Sababu ya msingi sana, tukawekeana ahadi, bwana sikiliza, sisi tunahitaji huduma yako. Kwa hiyo wewe unasoma, lakini sisi tuko na wewe. Utakapomaliza tunataka uwe sehemu ya timu yetu.
Kuna mashabiki wa timu tofauti tofauti pia na Azam walitegemea kuna timu ambazo wao walitamani kuziona kwenye mashindano haya ya Kagame, lakini haikuwa. Baada tu ya hizo timu kuto kuonekana kama zitashiriki, wanachukulia kama Kagame ni mashindano tu ya kawaida. Labda una kipi cha kuambia?
Hilo sasa ni unajua ushabiki wa mpira ni hisia. Hisia inayokwenda mpaka kugusa kama imani hivi. Kwa hiyo kama mtu timu yake haipo, kama mchezo wenyewe hajakuwa connected nao, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna ushabiki wa mpira, yani unashabikia mpira wenyewe kama mchezo, halafu unashabikia timu. Sasa wale ambao wanashabikia timu tu sio mchezo wenyewe, hiyo kitu ni rahisi wao kusema, kwa sababu connection yao, connectivity kati ya mchezo na wao ni kupitia timu yake. Kama haipo, maana pamekatwa pale, maana timu itakuwa haipo. Nikwambie, katika nchi ambazo sio maarufu sana kwa ushabiki wa mpira ni Marekani. Lakini kombe la dunia lilofanyika Marekani mwaka 94 ndio ambao lina rekodi hadi leo kujaza watu wengi uwanjani, kwa sababu wenzetu ni sports maniacs, yani ni watu wenye wazimu wa michezo, sio na timu na michezo. Na ndio maana leo hii David Beckham amefungua timu, ameanza timu Marekani, ile timu hata bado haijaanza uwanja, tiketi zikawa zimeisha. Yani watu wanafanya booking, timu itakapoanza mechi ya kwanza, mimi nataka tiketi ya kuingia kwenye hiyo mechi. Uwanja wao unaingiza watu 30,000 plus, uliisha, timu bado haijaanza. Yani bado watu wamekaa mezani, bwana tuanzishe timu, timu itaitwa hivi, itaitwa hivi, watu tayari washajibook ticket kwa sababu ni sport maniacs. Lakini Watanzania wengi hawako hivyo. Watanzania wengi ushabiki wao kwenye mpira umekuwa connected na timu. Kwa timu isipokuwepo, maana yake wao ushabiki wa mpira unakuwa haupo. Sasa hilo sio kosa lao, wala sio kosa la waandaji wa mashindano. Ni historia yao, ni namna ambao wamelelewa na vitu kama hivyo. Wakati mwingine vitu kama hivyo unaviacha kama vilivyo. Sisi ambao tuko kwenye mashindano tunasherehekea mashindano yetu, si ambao tunajua mpira tunafurahia mpira wetu, halafu maisha yanakwenda, kwa sababu mpira hauwezi kusimama wala hauwezi kufa kwa sababu kuna watu hawapo. Hapana, huu mchezo ni wa dunia nzima na utaendelea kuwepo.
Tunaelekea sasa katika msimu wa VPL, Ligi Kuu ya Tanzania Bara mwaka 2021-22. Labda Azam FC wanawaahidi nini mashabiki?
Tunajenga timu nzuri sana kuweza kufanya vibora zaidi ya ilivyokuwa. Tumekuwa tukiimarisha timu yetu kidogo kidogo kutoka sehemu fulani tunayokuwa kwenda mbele. Msimu huu timu yetu imeimarika sana tofauti na msimu uliopita. Ukiangalia hata points ambazo tumepata hazilingani za msimu uliopita, lakini msimu uliopita timu zilikuwa nyingi kuliko msimu huu, kwa sababu kulikuwa na timu 20 kwenye ligi. Msimu huu timu zilikuwa 18, maana zimepungua. Timu mbili zikipungua maana yake point 6 zimepungua. Kwa hiyo kuna namna ya kupunguza points, lakini performance yetu ukiangalia mfungaji bora wetu wa msimu uliopita alikuwa na goli 12. Mfungaji bora wetu wa msimu huu ana goli 14. Maana yake tumefunga magoli mengi zaidi. Mtu aliyekuwa anafuata baada ya mfungaji bora wa goli 12 msimu uliopita alikuwa na goli 6. Msimu huu mtu anayefuata baada ya mfungaji bora ana goli 10. Na nyuma yake kuna mtu ana goli 9. Umeona ilivyokuwa? Kwa hiyo hao ambao msimu uliopita walikuwa ndo namba 2 kwenye ufungaji bora ambao walikuwa na magoli 5 6. Msimu huu ni watu wa huko kuanzia 4 5. Kwa hiyo maana tumeimprove katika sehemu ya ushambuliaji, na hilo ndio jambo la msingi sana, kwa sababu mechi huwa inaamuliwa na magoli. Kama unaweza kufunga magoli mengi, maana yake unapiga hatua, na hiyo tumeimarisha. Sasa tunataka tufunge komeo, tufunge mlango, na ndio maana Salula anakuja kusaidiana na waliokuwepo ili tupunguze magoli ambayo yanaingia kwetu, Ili yale tunayofunga yadumu, na maana yake tutakuwa tumeimarisha timu na kuweza kupiga hatua kubwa zaidi ya tulivyo sasa.
Kuna wachezaji wengine wote ambao tutarajia watakuja Azam FC kutoka wa kimataifa au kutoka hapa hapa ndani?
Tusubiri mashindano haya yanaendelea, yawezekana akatupa mtu, yawezekana tukatamani tena sehemu nyingine, kwa sababu tunashiriki mashindano ya CAF. Mashindano ya CAF yanataka timu iwe na wachezaji hadi 40, kwa sababu hiki ni kipindi cha COVID. Mnaweza mkaenda nchi fulani wachezaji wenu 7 wakapimwa wakaonekana positive. Hiyo mechi mmepoteza. Kama hamna wachezaji wa kutosha, CAF wanasema sio kazi yetu. Nyinyi mnatakiwa mje na wachezaji wa kutosha ili kama kuna wengine wanakuwa na wamekutana na matatizo wengine wacheze. Kwa hiyo wameruhusu hadi wachezaji 40. Na sisi tunataka tutumie hilo, tuwe na kikosi cha kutosha. Kwa hiyo tunaweza tukaongeza wachezaji, tukaongeza wengine ili yakianza mashindano ya Afrika tuwe na angalau wachezaji wanaozidi 35. Sasa tukiwa nao hao tutasema mwaka huu tuna kikosi kikubwa na inshallah tutafanya vizuri.
Hivi Azam chimbuko yake Zanzibar eh?
Ni timu ya Watanzania, ni timu ya Watanzania.
Nimesema hivyo kwa sababu watu wanasema bwana Zanzibar, kwa Zanzibar Azam sio mchezo.
Ni kwanza kuna historia kwa sababu Azam FC inamilikiwa na makampuni tanzu ya Said Salim Bakhresa. Said Salim Bakhresa yeye mwenyewe ni Mzanzibari. Kwa hiyo watu wanatengenezea connection hapo, lakini pia mafanikio yetu makubwa tumekuwa tukiyapatia Zanzibar. Unajua sisi ndo mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi, tumechukua mara 5. Nadhani anayefuatia labda na mara 3. Nadhani hivyo kama sijakosea sana. Kwa hiyo sisi ni tumekuwa tukipata mafanikio makubwa sana Zanzibar, na wachezaji wetu wa Kizanzibari ambao wamekuwa wakija kwetu wamekuwa wakitupa mafanikio makubwa sana. Hivyo vitu vinachangia kuona bwana Zanzibar, lakini ni timu ya Tanzania na Zanzibar ni sehemu ya Tanzania kama sehemu nyingine yoyote ya Tanzania.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu juzi wakati Salula tunaambiwa kwamba ameshamwaga wino Azam FC, yalitoka maswali mengi sana kwa baadhi ya watu, wakawa wanasema kwamba pale atakaa sana benchi, atakuwa hana nafasi kwa sababu wachezaji wengi wa kutoka Zanzibar wakiambiwa wanaenda timu fulani, wao wanaangalia hela akipewa hela atake kwa benchi naona kawaida. Ndio maana nikaona nikuulize hili, labda una chochote cha kuongezea hapo.
Ni kutomtendea haki. Sisi kama timu tunaposajili mchezaji tunaamini ana kitu ambacho anaweza kutupa. Hatumsajili tumweke benchi kwa sababu tunamlipa hela. Yaani huko kusajili, kukubali kusaini kwetu tunamlipa hela. Sasa ya nini tulipe hela mtu anayekaa benchi? Hatuwezi kufanya hivyo, tunamchukua aje atusaidie. Sasa kama kutusaidia kutakuwa na maana kwamba kumnyang'anya nafasi aliyokuwepo. Sisi tunataka hicho, tunataka wachezaji ambao haridhiki kukaa benchi. Kwamba kama kuna mtu anacheza yeye achezi, aongeze jitihada hadi azidi yule anachokifanya ili acheze yeye. Hapo timu itakuwa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Salula amesema kwamba mimi nakuja kupambania nafasi ya kwanza Azam FC, hii ni daka kila siku. Sisi ndio tunataka, kwa sababu anayepambana naye kwa mfano mpaka sasa hivi kipa namba 1 Mathias Kigonya ni kipa namba 1 sasa hivi wa Uganda. Baada ya kustaafu Dennis Onyango, yeye amerithi ile mikoba. Kwa hiyo ukimtoa kipa namba 1 wa Uganda, maana yake wewe kiwango chako umekiimprove sana. Na hiyo ni faida kwa timu. Sisi tunataka hicho kitu. Sisi hatutaki kwamba eti kwamba tumesajili wachezaji wa kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, basi wale nje ya Tanzania wacheze tu kwa sababu wanatoka nje. Hapana. Acheze kwa sababu kamzidi anayemweka benchi.
Uwezo utaongea.
Uwezo uongee, na hiyo ndio kitu ambacho misingi tumesimamia miaka yote, na bila shaka itakuwa hivyo msimu huu.
Maneno hayo kutoka kwa Zaka Za Kazi, msemaji wa Azam FC, na hii ni baada tu ya kumaliza mechi yao hapa ambao walikuwa wakichuana vikali Azam FC dhidi ya Messenger kutoka nchini Burundi, wakiwa wameibuka Azam FC kwa goli moja kibabe sana, wenyewe wanakuambia wameupiga mwingi sana. Asante sana Zaka Za Kazi.
Mimi nashukuru sana, nashukuru.
Nikutakie majukumu mema.
Asante sana.